Na wewe moja kwa moja katika Sports Arena ya Wasafi FM na hii imekuja ni kulikuwa na mjadala kidogo kuhusiana na mlinda mlango mpya wa Young Africans ambaye wamemsajili kutoka Aigle Noir.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye wengine wanasema ukimtazama mchezaji kwa mara moja haitoshi kuweza kumsajili. Ili nafasi ya sasa, nafasi ya goalkeeper, ili uweze kuwa convince watu waweze kukuona wewe ni goalkeeper wa namna gani, at least inahitaji muda gani katika uchezaji uonekane na watu wajiridhishe kabisa huyu anatufaa?
Asante sana Mkule. Ni kwamba usajili wa golikipa wa Yanga kweli umetrend. Nadhani watu wanaishi kwa history kwamba alifanya kitu fulani, alifanya kitu fulani, lakini okay, history ndio iliyomleta Yanga, lakini sasa kitu ambacho tunatarajia hapa kwetu ni kuona kabisa kwamba je, ile history itakuwa ni kweli ama la. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwamba tumpe muda, na muda tutakaompa ni kuona ni jinsi gani atakuwa na perform kwenye hizo game. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba wanayanga wasiishi kwa history ya goalkeeper mpya. Nadhani tuone ni jinsi gani atakuwa anaisaidia Yanga, ni jinsi gani atakuwa na maajabu zaidi ya wale magolikipa ambao wameachwa Yanga, Faruk pamoja na Metacha. Kwa hiyo niseme tu kwamba muda anao wa kuprove kwamba yeye ni golikipa wa kariba ya namna gani.
Naam.
Hizi mechi ambazo atakuwa akizicheza na kuwapa wanayanga imani kwamba kweli wamepata kifaa, ama kama ataharibu basi kama tunavyojua kwa hapa kwetu Tanzania hatuna subira. Kwa hiyo wanayanga ni kwamba tumpe support, tuone ni jinsi gani atakuwa na atatusaidia na ni jinsi gani atakuwa akisaidia Yanga kwa kiwango kile ambacho Watanzania au wanayanga wanahitaji.
Wewe umestaafu kandanda na kwa hivi sasa ni kocha, una watrain magolikipa mbalimbali, ulikuwa pia na timu ya taifa ya under 23. Katika karia yako kuna klabu yoyote ambayo ulijiunga nayo na pengine walikusajili kwa kukuona mara moja tu ama ulienda katika trial wakajiridhisha zaidi na kuona una uwezo kiasi gani?
Kwa goalkeeping kwa kweli hawawezi kukuona kwa mechi moja tu. Nadhani history pamoja na performance yako ya nyuma ndiyo kitu ambacho wanakuwa wanakiangalia sana. Mimi hawakunisajili kwa mechi moja tu, lakini walinisajili kwanza. Nimetoka True Stars, nimeenda Prison, nimeenda Moro United, nimekuja Yanga. Nadhani ile performance ndio ambayo ilikuwa inanifanya mimi niende popote pale bila hata ya kufanya trial.
Naam, na ukiangalia eneo ambalo kati ya maeneo ambayo Young Africans wanayaboresha ni eneo la goalkeeping. Tumeona Metacha ameondoka, lakini vile vile Farouk Shikalo ameondoka. Unazungumziaje uboreshwaji wa Young Africans katika eneo hilo na hawa walioondoka ni wazi walistahili kuondoka?
Mimi niseme tu ukweli ni kwamba mimi niseme ukweli kwamba wale jamaa wale magolikipa hawakustahili kuondoka. Nikwambie Mkule, tatizo moja ambalo ni kubwa sana ambalo watu hawalijui au vilabu hawalijui ni kwamba sisi hatuna walimu wa goalkeeping, hatuna walimu sahihi ambao wanaweza wakawafundisha, wanaweza wakawabadilisha magolikipa. Magolikipa tunao wengi kweli Tanzania. Nchi nyingi ambazo zinaendelea kisoka, ukiona golikipa anatoka nje basi lazima ujiulize mara mbili mbili. Nchi nyingi kweli huwa hawasajili magolikipa kutoka nje, itokee tu, lakini kwa hapa Tanzania sidhani kama tunakosa magolikipa ambao wanaweza wakaperform kwenye hizi klabu kubwa. Tatizo ni kwamba hatuna walimu ambao wanaweza wakawafundisha goalkeepers. Wacha nikwambie Mkule, mimi nilikuwa under 23, nilikuwa na Metacha. Metacha ametoka, alikuwa na matatizo na Yanga, lakini amekuja pale alikuwa haja actually game fitness alikuwa hana, lakini baada ya kumwangalia nikaona ni jinsi gani ambavyo natakiwa nimweke ili aweze kuperform. Na under 23 ameperform, amekuwa ni goalkeeper ambaye amefungwa goli moja katika mechi zote alizocheza. Umeona?
Naam.
Sasa ukijaribu kuangalia ni kwa sababu tu mwalimu ambaye anamfundisha anamwangalia goalkeeper wake ana tatizo gani na kitu gani ambacho aweze kumpatia ili aweze kuperform. Si kwamba tu Kwa sababu wewe ni mwalimu wa magolikipa, basi wewe mchezaji ni kumrusharusha tu huku na huku, lakini hauangalii kwamba ni jinsi gani ambavyo anaenda kucheza hii mechi na ni namna gani. Nadhani ndio kitu ambacho walimu tunakikosa sana, wale walimu wa golikipa.
Naam.
Mwalimu anakuwa anafundisha tu na hamwangalii mchezaji wake au golikipa wake ni kitu gani ambacho anatakiwa amfundishe ili aweze kuperform kwenye mechi ambayo anatakiwa kucheza.
Okay, inaonekana haujaunga mkono kuondoka kwa Farouk Shikalo pamoja na Metacha Mnata ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa inaonekana mibadala yao imeshapatikana. Hebu naomba uniambie
Sijaunga mkono kule, sijaunga mkono kwa sababu tunaonekana walimu wa goalkeeping hatupo, ndio maana hao magolikipa hawafanyi vizuri, lakini kama wangekuwa wanachukua walimu sahihi, sawa, sisi tupo walimu sahihi ambao tunaweza tukawafundisha goalkeepers ambao tumecheza.
Ndio. Ndio.
Sasa utakuta kuna walimu wa magolikipa wengine hajawahi kucheza, yeye amesoma tu basi, hajui hata ni jinsi gani ya kufundisha goalkeeper wake. So mimi sijakubaliana kabisa, ni kwamba kwanza wanatushushia hadhi sisi walimu wa magolikipa kwamba inawezekana sisi hatufanyi kazi vizuri au hatupo, lakini goalkeepers Tanzania wapo ambao wana viwango, miili wanayo na uwezo wanao. So hivyo ni kwa sababu hizi klabu zetu kubwa wanataka pia waonekane ni jinsi gani ambavyo wanachukua wachezaji kutoka nje kwa ajili ya klabu zao, lakini nikwambie kule walimu tupo na magolikipa wapo, hatuna haja ya kutafuta magolikipa kutoka nje.
Naam. Asante sana, asante sana Ivo Mapunda kwa kuungana nasi katika Sports Arena.
Pamoja sana.
Haya, shukrani sana, shukrani sana.